Jioni ya leo tumefanya ziara ya kukagua taa katika mji wetu wa Tanga. Tumeanza project ya kubadilisha taa katika maeneo yote ambayo ilikuwa na taa hafifu zilizokuwa taa za umeme, kuzitoa katika mfumo wa umeme na kuweka katika mfumo wa sola. Na kama mnavyoona maeneo mengi yameanza kupendeza katika mji wetu wa Tanga. Tumefanya mabadiliko makubwa ya taa za barabarani katika maeneo mengi na kazi inaendelea. Mpaka sasa zimeshaagizwa taa zingine 600, tunaendelea kufunga. Kazi ni endelevu, lakini angalau kwa maeneo mengi ambayo yalikuwa na changamoto ya taa, sasa taa za barabarani zimebadilishwa kwa kiwango kikubwa. Ukienda eneo lile la Nguvu Mali, eneo la Kisosora pale tumepita Chumbageni kuja mpaka huku Tanga Beach, tunaona mabadiliko makubwa yaliyofanywa na bado kazi inaendelea. Na kama mnavyoona tumepita kule, tumeona mafundi wako barabarani wanaendelea kutoa taa zile za kizamani na kuweka taa mpya, lakini kuna maeneo yalikuwa hayana taa kabisa. Tumesimika nguzo kwa ajili ya kuanza ufungaji wa taa. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu, na yote hii ni shamra shamra, bashasha za kuhakikisha kwamba mji wetu tunauweka tayari kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sivyo tu kuhakikisha kwamba angalau mji wa Tanga tunaubadili na biashara sasa kuanza kufanyika kwa nyakati za usiku. Kama ambavyo wengi ni mashahidi kwamba ikifika majira ya jioni, ukipita maeneo mengi ikifika saa 2 biashara zinakuwa zimesizi. Kwa hiyo tunataka kuanza kubadili. Sasa huwezi kubadili shughuli za kibiashara kufanyika usiku kama hujaanza kubadili mazingira. Kwa hiyo tumeanza kwanza na kubadili mazingira, ikiwemo swala zima la uwekaji wa taa, lakini pia swala la kamera. Katika mji wetu pia tumefunga kamera, tulifunga kamera 15, lakini zimekuja kamera zingine 10. Tunaendelea kufunga kamera katika mji wetu wa Tanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jiji linaendelea kuwa salama wakati wote. Tanga ya miaka 20 iliyopita sio Tanga ya leo. Tanga ina mabadiliko makubwa, na yote hii inatokana na kasi kubwa ya kimaendeleo inayotokana na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa sisi wananchi wa wilaya ya Tanga tunayo bashasha, tunayo shamra shamra, tunayo shauku kubwa sana ya kumpokea kiongozi wetu huyu ambaye kwa renki za kiuongozi katika nchi yetu ndio kiongozi mkubwa wa nchi. Kwa hiyo kuja kwetu katika wilaya yetu ya Tanga, sisi kwa kweli tunaona tumependelewa sana. Kwa hiyo tuna kila sababu za kumlaki, tuna kila sababu za kumngoja, tuna kila sababu za kumsubiri na za kuhakikisha kwamba sisi sio kwamba tunampokea Tanga, tunataka akija Tanga afurahi kuwepo katika siku zote atakazofanya ziara katika wilaya yetu ya Tanga. Kwa hiyo kama ambavyo Mheshimiwa Balozi Daktari Batilda Saleh Buriani, mkuu wetu wa mkoa, alivyotoa taarifa yake ya kutaarifu umma wa Wanatanga na Watanzania kwamba tunategemea kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi na sisi wasaidizi wake tumepokea maelekezo hayo. Kwa hiyo ziara hii ni mwendelezo wa maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa wa kuhakikisha kwamba mji wetu wa Tanga na maeneo mengine yote ya pembezoni mwa Tanga yanakuwa tayari kumpokea kiongozi wetu huyu mkubwa kabisa wa level ya juu kwa nchi yetu, lakini ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo sisi kwa nafasi yangu pia kama mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya usalama kuhakikisha kwamba tunajipanga. Swala la security, taa za barabarani ni usalama. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kuwa taa zinakuwepo ili wananchi wetu wa Tanga waendelee kuwa salama, lakini viongozi wetu hao wanaofanya ziara kuendelea ku maintain security wakati watakapoingia na mpaka watakapotoka. Ndio maana tunafanya kwa haraka na tumefanya ziara hii mahususi kuona namna gani na maeneo yote ambayo bado yana changamoto hatujafikia kwenye uwekaji wa taa, basi tunaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaweka taa. Na ukiacha swala la taa, pia tumekagua swala pia la usafi. Yako maelekezo ambayo yametolewa na mkuu wetu wa mkoa na mimi mkuu wa wilaya pia nimeyasimamia na naendelea kuyasimamia kuhakikisha maeneo yote ambayo taka zinatakiwa zizolewe kwa wakati zinazolewa.
Lakini miti ambayo inafunga barabara inapruniwa ili kuhakikisha kwamba barabara zetu zinapitika vizuri na usalama unakuwepo. Kwa hiyo sisi kwa kweli tumejipanga na kwa kweli tunashukuru kwa ujio huu. Kwetu sisi kwa kweli tumependelewa sana kwa sababu tumepata miradi mingi mikubwa katika kipindi hiki cha uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwemo bandari, miradi ya maji, miradi ya afya, miradi ya elimu. Kwa hiyo tuna kila sababu, tuna kila shauku ya kumlaki na kumpokea kiongozi wetu huyu, na tumejipanga na tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba ujio wake Tanga utakuwa tofauti na maeneo mengine.